Sikufungiwa mie, niliambiwa nifukuzwe chama kwa sababu nimemuunga mkono Profesa Lipumba na hawa ambao walikuwa wakiona walikuwa hawapatani na Profesa Lipumba. Ufukuzwaji ambao haukufuata sheria. Mimi niliteuliwa kuwa mkurugenzi. Ukiwa mkurugenzi lazima uitwe kwenye kamati ya maadili ya chama. Hiyo kamati wala haikuwepo, tumeiunda sisi baada ya kutengeneza uongozi mpya. Sasa mimi sio stubborn, mimi nimekuwa mtu very lenient katika chama, nimekisaidia chama katika majukumu mengi, ingawa leo watu kwa sababu tu mimi nimesema Profesa Lipumba ni mwenyekiti halali na ambao matokeo yake na mahakama imesema hivyo hivyo, nikatengenezewa uadui mkubwa na nimeshtuka sana kwa sababu unapofanya kazi na watu wa namna hiyo ambao wanausahau wema jana ulioufanya jana jioni tu kwa sababu tu mtu fulani anawashindikiza, aliyekiwashindikiza ameondoka, amekwenda chama kingine. Kwa vile sasa wale waliobakia tukae tufanye kazi ya kujenga chama chetu.
Sawa, mmoja wa wakosoaji wenu wakubwa katika siasa za hapa nchini ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kila mtu anafahamu kwamba CUF ambayo inaongozwa na mwenyekiti wake Profesa Lipumba na katibu mkuu wewe ni chui na paka ukikutanisha na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Wewe ukiwa kama katibu mkuu mpya, ushirikiano na hiki chama, tuambie mnaelekea wapi?
Ni perspective. Inawezekana kuwa hiyo sio dhamiri, sio perspective ya Chadema kuwa kuna uadui wa paka na chui. Inawezekana ni mtu. Na suala la uadui na uhasama katika siasa ni seasonal, ni la muda tu. Anaweza kuwa mtu adui yako leo akawa rafiki yako kesho asubuhi. Hata huyo Zitto, hao waliomfuata Zitto huko nyuma walikuwa Zitto hawamuamini wale walikuwa hawawezi kushirikiana naye, lakini si umeona sasa wamemfuata. Kwa sababu mtu anaweza uadui wa kwenye siasa na wema kwenye siasa ni vitu vinavyobadilika siku baada ya siku.
Sawa, kitokea umekutana na kiongozi yoyote kutoka Chama cha Mapinduzi, ni neno gani ama ni ujumbe gani ambao ungetamani kumwambia sana?
Ningetamani kumwambia nimepewa dhamana kubwa hii ya kukiendesha chama chetu. Chama ni taasisi ambayo ina dhamira ya kujenga nchi yetu. Naomba tushirikiane, tusaidiane, tushauriane ili tuweze kupata mafanikio ya vyama vyetu na tuweze kupata mafanikio ya taifa kwa jumla.
Sawa, unamaanisha nini unavyosema kwamba unahitaji ushirikiano na chama tawala? Inafahamika ninyi ni vyama ambavyo hampendani, sio kwamba hampendani kwa maana hamwezi kushirikiana. Unavyosema kwamba unaomba ushirikiano na chama tawala, huoni kwamba ni kauli ambayo itazidi kuiweka CUF katika mazingira tata zaidi?
Siseme ushirikiano wa kuwa kwenda kuchukua itikadi yao mimi niitekeleze, lakini na ugomvi gani na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi?
Ni mpinzani wako, sera mbili tofauti.
Sasa sizungumzii katika masuala ya sera, nazungumzia katika masuala ya ubinadamu. Ninapokutana na Bashiru, kwa nini nagombane naye? Badala ya kumpa salamu aleikum tukaendelea mbele. Na unapotengeneza ugomvi unakusaidiaje? Bashiru ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio chama tawala. Ukitaka mkutano wa hadhara tu, kama huzungumzi vizuri na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mkutano wa hadhara utafanya.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mtahitaji fedha kutoka Chama cha Mapinduzi?
Sita, hatuhitaji fedha, tunahitaji Tunahitaji utendaji bora.
Fedha.
Ukitengeneza uadui wa makusudi tu wa misuguano isiyokuwa na maana, mpaka ukajenga uadui wakakuona wale kumbe we ni adui, sio we kuwa ni mpinzani, hatufiki mbali. Lazima tufike pahala hao wenzetu wa Chama cha Mapinduzi waone hawa ni wapinzani wetu wa kisiasa, sio maadui wetu. Tatizo lililopo ni kuwa hiyo perspective ya upinzani na uadui tumeshindwa kuitofautisha. Kwa wenzetu kuna vyama vya siasa miaka mingi tu huko Ulaya, lakini watu hawagombani, mke na mume ndani ya nyumba, huyu ni chama hichi, huyu ni chama hichi, wanakula wanapika. Sasa sisi mtu akikuona wewe umesimama na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, maana yake wewe ushakuwa adui.
Labda uaminiki.
Huaminiki. Sasa ndio kosa hilo, lazima ufike pahali uaminike. Kwa sababu kwa nini wewe ukatazwe kuzungumza na mtu kwa sababu yeye tu mnatofautiana kiitikadi ya kisiasa? Kwani mbona hao viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa wanakwenda kule Ikulu wakaenda wakiongea na Rais Magufuli? Ni kwa sababu wanaunga mkono, wanaungana na Rais Magufuli. Rais Magufuli si ana chama chake, si ni mwenyekiti wa CCM? Lakini mbona akina Mbowe, akina nani, akina wote waenda wakionana naye? Are they wana collide naye au vipi? Ni suala la binadamu, ni suala la unaangalia mipaka yako katika masuala ya kikazi unajua, katika masuala ya binadamu unajua, katika masuala ya kijamii pia unajua. Hawezi kuwa rais ana wageni anakuambia leo tunapokea rais labda wa Nigeria anakuja hapa kututembelea, kadi hii na wewe hudhuria sherehe hizi, unakataa kuhudhuria, so what? Maana yake ni nini?
Kwa hiyo unamaanisha mtaendelea kuhudhuria mialiko ile ambayo wenzenu wamekuwa wakipinga kila siku?
Sasa wao wanaipinga kwa sababu zao na sisi tunaihudhuria kwa sababu zetu. Waache tu wao waendelee kupinga, sisi tutakwenda.
Huoni kwamba ndio itazidi kuwafanya msiwe mkiaminika zaidi, haswa kwa hao wenzenu ambao mnapaswa kushirikiana nao?
Kuaminiwa na nani?
Na wenzenu wa upinzani.
Sasa wenzetu wa upinzani washajenga fikra ya uadui dhidi yetu, sisi hatuwezi kujali hiyo. Ikiwa wao wameamua kutuona sisi maadui, sisi tunaona wao ni ndugu zetu.
Sasa hamuoni kama mnakuwa mnatengeneza chama ambacho ni Cha kwenu tu peke yenu, hamtaki ushirikiano kwa sababu kushirikiana chama tawala hamuwezi, kushirikiana na wenzenu wengine wa upinzani hamuwezi. Muone mnatengeneza chama ni cha kwenu tu peke yenu.
Tunaweza sana, inaweza kwa maneno yako mwenyewe, wao wanatuona sisi kuwa ni maadui.
Sasa kweli kwamba mshirikiani, tumeona Mbowe juzi anasema ngoja tu niachane na Profesa Lipumba na mheshimu. Sasa huoni kama chama kinakuwa cha kwenu tu peke yenu?
Sasa aliyesema maneno hayo nani?
Mbowe.
Si Profesa Lipumba.
Sasa kama yeye kasema, maana yake hampo sawa.
Sasa kama hatupo sawa, tutafanya juhudi ya kuweka sawa, lakini ikishindikana, wache waendelee tu na shughuli zao, na sisi tuendelee na chama chetu.
Mwenyekiti, katibu, mimi nilikuwa nina swali moja. Sasa hivi Lipumba amerudi kwenye nafasi yake, si ndio?
Ndio.
Bado mtakuwa mnashirikiana kwenye vile vyama vya UKAWA kama ilipokuwa mwanzo, yaani ule mwamvuli wa UKAWA CUF bado?
Huo UKAWA wenyewe ni hoi bin tabani, wala haupo. Mimi sidhani hata kama huo UKAWA upo. Sisi tumesema msimamo wetu tokea mapema, kwa UKAWA ule sisi hatushirikiani nao.
Kwa hiyo mmejiondoa?
Kabisa. Hatuwezi kufanya kazi na UKAWA ule ambao badili ya kuwa ni ushirikiano wa kisiasa na kibinadamu unakuwa ni ushirikiano wa kiadui na kupangiana chuki. Haiwezekani. Tunakwenda mahakamani, kesi ni ya kwetu sisi, wanakuja watu wa Chadema kuja kutufanyia vurugu mahakamani kwa sababu ya UKAWA. Hatuwezi kukubali. Wabunge wa Chadema ndio wanakuwa wasemaji wakubwa wa CUF Maalim Seif kwa muda mrefu dhidi yetu sisi, wakati sisi chama chetu ni kile, ni mgogoro wa ndani ya chama, ni intra party problem. Wao ilikuwa inawahusu nini kutuendelea fitna?
Umesema mnaanza upya.
Sasa tunaanza upya, tutajaribu kufuta hiyo. Ikifutika tutaenda vizuri. Kama wakilazimisha iwepo, acha iwepo tu.
Katibu, pia kuna wale wabunge saba kama sikosei ambao mwanzo walivuliwa ubunge. Lakini mahakama ikawa imewarudishia.
Haikuwarudishia. Wale si wabunge kabisa wale.
No, mahakama iliwarudishia ubunge.
Haikuwarudishia ubunge.
Baada ya hapo spika akawa tayari alishawaapisha wabunge ambao waliteuliwa.
Kwanza haikuwarudishia ubunge, ni misleading iliyofanywa, haikuwarudishia ubunge.
Mahakama ilifanya nini?
Mahakama ilichosema ni hiki, kuwa suala la ubunge wao wale lilishaisha, inabakia status quo. Walioapishwa ni wabunge na wale si wabunge. Mahakama ikasema hawa sasa hatua wanaopaswa kuchukua ni kuomba kwa chamani kwao warudishiwe wanachama, na hilo ndio suala lililoko mahakamani.
Kwa hiyo
Na ukirudishiwa wanachama si lazima kuwa uwe mbunge. Mimi ni mwanachama wala sio mbunge, yule ni mwanachama wala sio mbunge. Wanaweza wakarudishiwa wanachama na ubunge wakaendelea nao wale. Biashara ya ubunge wa wale imeisha toka siku waliondoka pale.
Nilichokuwa nataka kuzungumza ni hiki hapa katibu, kwamba wale walivuliwa ubunge kwa kosa gani?
Kosa lao wale waliitwa
na walivuliwa kwa kukomolewa ama ni kweli walikuwa na makosa?
Walikuwa na makosa mengi, walikuwa na makosa mengi tu, walikuwa hawatoi ushirikiano kwa chama kama ambavyo wale wengine walikuwa hawatoi ushirikiano. Na la mwisho wale tuliwaita sisi kwa mazungumzo tu ofisini. Na mie ndiye niliyewaita wakati ule nilikuwa katibu wa kamati ya maadili ya chama. Mie ndiye niliwaita, wakakatazwa. Kuna wengine nilipokuwa nazungumza nao anakuambia mie siji hapa. Si nije kwa sababu gani? Kwa sababu kaambiwa na Maalim Seif usisikilize. Usisikilize wito, usipokee simu. Lakini walipokusha kosa ubunge anawaambia sasa nendeni mahakamani. Walikuwa na ubunge wao, badala ya kuambia nendeni mkasikilize ili muone mtafanya nini, anawaambia msisikilize wala msiende. Walipokushafukuzwa waambia nendeni mahakamani.
Sasa kulikuwa pia kuna wabunge ambao wao wamechaguliwa kwenye majimbo. Wale na wenyewe pia walikuwa upande wa Maalim Seif, lakini hawakuweza kuvuliwa ubunge wao kwa sababu wao walipewa dhamana na wananchi. Tuna sasa.